John, wewe umekuwa ukileta watu hapa wanakuja kumwabudu Mungu. Wewe unaamini Mungu yupo?
Mimi naamini Mungu yupo.
Aha, sawa. Sasa na Mungu akikuangalia sasa hivi John, anakufurahia au amekukasirikia?
Kwa mimi binafsi yangu naweza nikasema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba yupo pamoja na mimi. Ehe.
Aha, sawa. Sasa unaamini kuna siku ya hukumu ambayo Mungu atahukumu wanadamu wote?
Hiyo naamini.
Aha, John, wewe rafiki yangu utaelekea wapi siku hiyo ya hukumu?
Kutokana na ufanisi wangu naweza nikasema kwamba sijiwekei moja kwa moja kwamba nitaelekea wapi. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Aha, sawa. Sasa John, nataka nikupe kamtihani kadogo tu kafupi ili kusudi uweze kujua utaelekea wapi, kwa sababu ni muhimu sana. Unazifahamu amri 10 za Mungu?
Amri 10 za Mungu manake ni kutii wazazi na kufata zile sheria zake ambazo alisema kwamba tuje kanisani kumwabudu.
Aha, umeshawahi kusema uongo?
Naamini nishasema.
Aha, sawa. Sasa ukisema uongo, wazazi wako hawakuwahi kukataza kwamba usiseme uongo?
Mara kibao.
Kwa hiyo hukuwaheshimu wazazi wako. Amri ya 7 inasema hivi, usizini, lakini Yesu akasema hivi, yeyote amwangaliaye mwanamke wa kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya moyo. Umewahi kumwangalia mwanamke wa kumtamani?
Mara kibao.
Umesema ukweli. Mimi sikuhukumu, lakini mwenyewe umekiri kwamba ni mwongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo, na yamkini uliwahi kufanya uasherati. Hilo sitaki kukuuliza. Ukisimama mbele za Mungu sasa hivi, una hatia au hauna hatia?
Nikisimama mbele za Mungu ni lazima nitakwamba, lazima nisujudu kwamba kwa kile nilichokifanya. Nimefanya mengi ya kuweza kumkera Mwenyezi Mungu, kumkasirisha pia.
Kwa hiyo una hatia, na kama una hatia utaenda mbinguni au jehanamu? Kama ikitokea sasa hivi umekufa, pap, hatuombi itokee hivyo, utaenda mbinguni au jehanamu?
Kwa maovu ambayo niliyofanya naweza nikazungumza kwamba lazima nitaenda jehanamu.
Lakini Mungu ni wa rehema. Unajua Mungu alifanya nini ili sisi wenye dhambi, John, tusiende jehanamu?
Mungu alichokifanya kwamba sisi tuyakemee yale maovu.
Hapana, hapo John umekosea. Umewahi kusikia Yesu alikufa msalabani?
Ndiyo.
John, wengi wanafahamu hilo, lakini hawajui hili. Wewe na mimi John tulivunja sheria ya Mungu. Yesu akaja akafa msalabani akalipa fine. Ni sawa na wewe ukipelekwa mahakamani, akitokea mtu akakulipia fine, hakimu anakuachia, anasema John, ulikuwa na fine lakini kuna mtu kakulipia, kwa hiyo uko huru kuondoka. Na ili usiende jehanamu John, unatakiwa kufanya mambo mawili. Unatakiwa kutubu dhambi zako na kisha unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.